Habari tena wapendwa wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa. Leo nataka nizungumzie namna gani ambayo unaweza kupata wateja 100 ndani ya saa moja. Ili swali huwa naulizwa sana katika social media zingine ambazo nikiwa nimeposti maelezo au mafundisho mbalimbali. Wakaniuliza kwamba unawezaje kupata wateja 100 ndani ya saa moja. Ni simple kama upo serious na biashara yako ambayo unaifanya ndani ya online. Hii ni simple sana. Na hii itakupush sana katika biashara yako na ukaweza kukuza jina kwa wakati huo, na ukaweza kujikuza mwanzo mpaka mwisho, na ukaifurahia sana biashara ya online. Hii biashara haijalishi umbali ambao wewe upo, nafasi ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au namna gani utafanya hiyo biashara. Kitu cha kwanza cha kuzingatia katika kupata wateja ni kulingana na cha kwanza, angalia bidhaa ambayo wewe unaiuza hiyo. Hiyo bidhaa je, iko sokoni kwa wakati huo? Kwa hiyo wengi sana wanakuwa wanauza bidhaa bila kutambua kipi kinahitajika katika ulimwengu wa soko la online. Umeona? Hicho kitu usipokuwa makini unaweza kusababisha bidhaa yako ikaanguka na ikafa kabisa. Ndio maana watu wengi wakiwa wanaanzisha biashara lazima wachunguze kile kitu ambacho kinahitajika au changamoto juu ya watu. Kwa hiyo wanatumia changamoto hiyo ni kama fursa ya wao kufanya biashara. Kwa hiyo na wewe unaangalia, je, kitu gani kinahitajika katika mtandao kwa sasa? Maana huwezi kuniambia unauza nyanya kama 5 unauza 200 wakati mtu huyo, mtu mwingine au mteja ambao anategemea kuja kununua nyanya kwa njia online, jirani yake anauza 5 hizo hizo kwa 200. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta ni kitu kile kile, bidhaa ile ile, bei ile ile, lakini bei zake ni sawa. Kwa hiyo kitu cha msingi, angalia namna gani ambazo wewe utaweza kuendesha na ukapata faida kwa wakati huo. Watu wanajitofautisha wao katika online na katika wanajitofautisha wao katika online na katika uhalisia au ukaribu wa watu wanaofanya biashara hizo kulingana na bei kupungua na kitu kuwa bora zaidi au kitu bora au kitu kikaa kimepewa na ofa juu. Umeona? Kitu kingine, angalia namna gani ya uandishi wa matangazo yako. Kwenye uandishi wa matangazo inategemea na wewe unaandikaje. Mtu kama mtu huwa ananunua bidhaa kulingana na sifa ya bidhaa au ubora wa bidhaa. Sasa usipokuwa unawekea maelezo mengi ya kutosha, bidhaa yako haiwezi kujieleza moja kwa moja na mtu akutafuta katika inbox au akakupigia simu. Na kile kitu ambacho kinakuwa kinaandikwa katika sifa yake, angalia uhalisia wa sifa yenyewe. Usije kuongezea sifa ambazo sio sawa au sio sifa hiyo bidhaa yako, na mtu atakaponunua hatarudi tena. Umeona? Kwa hiyo andika sifa halisi, elezea kabisa moja kwa moja sifa yake moja kwa moja, na ubora pia elezea. Kwa hiyo mteja anaweza kuja kununua kulingana, huwa ananunua kulingana ile sifa ya bidhaa ambayo wewe umeielezea. Kwa hiyo ukishindwa kuandika vizuri, utaweza kupoteza wateja wengi sana. Kwa hiyo unakuta namba wanao like ni wengi, lakini wateja mbona hawaji? Comment ni nyingi, lakini mbona wateja hawaji, sipati? Kumbe ni namna gani ambayo wewe umeweza kuielezea bidhaa yako ile husika. Kitu kingine, jifunze kutengeneza wateja wapya kwa kila siku. Kila siku angalau unatengeneza mteja mmoja mmoja. Kwa muda huu unapoanza kutafuta nafasi ya kuanza kutengeneza wateja 100 ndani ya saa, wewe anza kutengeneza mteja mmoja mmoja ndani ya siku. Itakupelekea kukuza kwamba leo umetengeneza mmoja, kesho mwingine, na yule mwingine atatafuta mwingine wa kukuunganisha na wewe, ambapo itakusaidia wewe kuongeza wateja wapya na uaminifu wa hali ya juu. Kitu kingine, jifunze kukubali kufundishika. Kukubali kufundishika kiaje? Inakuwa hivi, wewe kama wewe unakuwa unajifunza kutokana na watu waliofanikiwa mbalimbali juu ya hiyo biashara ambayo unafanya au juu ya biashara ya online. Unaweza kusoma kwa njia ya mtandao, maana mtandao siku hizi ni mkubwa. Unaweza kusoma kwa njia ya mtandao au kuwatafuta wale watu ambao wa karibu na wewe wamefanikiwa kupitia biashara ya online na akaweza kueleza vizuri na mbinu mbalimbali. Sema ni vitu vingi sana, lakini kwa leo nimeamua ni share vitu kama hivi vichache juu ya kupata wateja 100 ndani ya saa nzima.
Lakini huu ni mwendelezo ambao utazidi kuja moja kwa moja hapa hapa Elisha Media. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo, kashare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, asante, asante sana.